Katika harakati za kutayarisha mashamba kwa msimu wa upanzi. Serikali kuu kupitia kwa Rais William Ruto ilitoa hakikisho kuwa mojawapo ya pembejeo ya kilimo ni mbolea inayopaswa kupatikana kwa bei nafuu.
That we intend to deliver our subsidy program on fertilizer, on e-voucher that is going to be available to 1.3 million farmers.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekuwa akiendesha shughuli za ugawaji wa mbolea ya bei nafuu kwa wakulima katika sehemu mbalimbali za nchi.
One of our first pronouncement was to lower fertilizer prices to set the pace for the implementation of this intervention, dubbed the Fertilizer Subsidy Program. The National Treasury has already availed 3.55 billion towards this intervention.
Na huko Kakamega, serikali ya kaunti itasambaza mbolea kwa wakulima tayari kwa msimu wa upanzi mwaka huu. Mbolea hiyo itauzwa kwa shilingi 2,900 kwa mfuko wa kilo 50. Gavana Fernandes Barasa alitoa wito kwa wakulima wajisajili ili kunufaika na mbolea ya bei nafuu ambayo itaanza kusambazwa mwezi huu.
Tuko na mradi wa mbolea. I know there's registration going on. Mwezi wa pili, the next 2 weeks, tunaenda kuleta mbolea hapa.
Hata hivyo, aliwaonya wanaopania kujiingiza katika shughuli za usambazaji wakiwa na lengo la kujinufaisha badala ya wakulima wenyewe kuwa watakabiliwa kisheria.
And I want to warn those brokers ambao wanauza mbolea ya county. Tukileta mbolea hapa lazima iende kwa watu wetu.
Wakati huo huo, kamati inayoongozwa na naibu wa kamishena wa eneo la Kakamega Kusini Geoffrey Mayama imetambua maeneo yatakayotumika kama vituo vya kusambaza mbolea hiyo. Mayama aliwahakikishia wakulima kwamba shughuli hiyo itaendeshwa kwa uwazi na kuhakikisha kwamba ni wakulima waliojisajili pekee ndio watapata mbolea hiyo. Alisema lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wakulima wanazalisha chakula cha kutosha, ikikumbukwa kwamba hali ya kiangazi iliathiri sana kaunti kadhaa mwaka uliopita na kusababisha upungufu mkubwa wa chakula. Fabian Muya, Runinga ya Undugu.